Wanasema pilipili ya shamba ya kuwashia nini? Bwana wewe, ngoma si yako, umevalia njuga kweli kweli.
Wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge pia wamo.
Kwa hiyo wewe unakubali wewe ni kenge?
Si nipo kwenye msafara wa mamba?
Kwa hiyo wewe kenge
Kwa leo mimi nitakubali kwa kenge kwa sababu nimekuja kuwafuata mamba. Wamekuja kutuonyesha jinsi gani huyo mtu anavyotakiwa apigwe. Ndugu zetu wa Yanga wanaongea sana. Nadhani ile nyimbo ya Harmonize ndio ilikuwa inawalegeza sana. Ila sasa hivi jibu nadhani washalipata.
ambao ni lipi?
Yaani ile swamba Yanga inafungwaje, ile ndio ilikuwa inawapa jeuri sana. Lakini sasa hivi wenyewe tayari ile nyimbo sidhani kama utaiweka shabiki wa Yanga akaisikiliza ile nyimbo, lazima atakwambia itoe.
Mimi nikikuuliza Yanga hii inafungwaje wewe utanijibuje?
Nitakwambia muulize Azam na Tabora. Ndio wametupa majibu. Maana Azam kawapa ukwaju, alafu Tabora kawamalizia na asali. Na maana watu wanapenda vitu vitamu vitamu.
Kwa ndio mambo yale yalivyoenda.
Ndio hivyo, yani ndio Yanga inavyofungwa. Yaani unawapa vitu vitamu vitamu. Juzi kalamba ukwaju, leo anakuja analambishwa asali. Yaani anapenda vitu vitamu vitamu. Sasa asali inaonekana ndio imemzidi sana, maana kapigwa goli nyingi sana, aibu sana.
Mbona sasa Tabora ndio alishinda lakini Simba mnaonekana mna furaha sana.
Siku zote wanakuambia adui yako muombe njaa. Na hakuna shabiki wa Simba ambaye atakubali Yanga ishinde akawa na furaha, au shabiki wa Yanga aione Simba inashinda akawa na furaha. Kwa hiyo sisi furaha yetu mashabiki wa Simba na Yanga tunajitenga hapa. Yaani Yanga anapofanya vibaya sisi ndo furaha yetu na ndo tunafarijika. Yaani tuna enjoy. Yaani kama mimi siku ya leo hapa nimeshindwa kuondoka nyumbani mpaka dakika hii kwa sababu nina furaha. Japo haijafunga timu yangu lakini kafungwa Yanga. Na Yanga nao vile vile juzi walikuwa wanatombea KMC, lakini bahati nzuri Fadlu ni kocha ambaye wa viwango. Fadlu ni kocha kijana, anajua jinsi gani ya kuiandaa timu. Umeona tumewamaliza watoto mapema tu, tumewanyamazisha. Kwa hiyo hamna kelele. Wanaume tuko juu kileleni, tunasikilizia baridi kule. Yeah.
Naamini hamtoshuka pale, mbona wanasema mmekaa kwa muda tu.
Tunaweza tukashuka kwa mistake lakini hatutegemei kushuka. Alafu vile vile ujue sisi kwetu ubingwa unakuja tu automatically. Yaani sisi msimu huu hatuhitaji ubingwa. Yaani unakuja wenyewe.
Yaani hamuutaki lakini wanasema.
Yaani sisi kwa sababu sisi tunajenga timu yetu. Sisi msimu huu tunajenga, tumeshakubaliana kuanzia viongozi na mashabiki wote kwamba msimu huu jamani sisi tunajenga timu. Ahmed Ally akiwa kiongozi wetu na ametuambia jamani tunajenga timu yetu. Kwa maana matokeo tutakayoyapata wote tunavifanyaje turidhike nayo. Kwa hiyo sasa kama ubingwa utakuja, yani utakuwa umekuja kwa bahati mbaya, lakini sisi hatuna mpango wa ubingwa msimu huu. Msimu wa ubingwa mwakani. Yeah.
Mnakuwa na jeuri wana Simba.
Hatuna jeuri, ni timu yetu tu ndio inasifanya tuongee kwa kujiamini. Yeah.
Kila la heri.
Asante sana.